Tsavo mwaka huu katika mbuga ya wanyama ya Tsavo Magharibi zimefanyika leo. Mbio hizo ziliandaliwa na wakfu wa urithi wa Tsavo kwa ushirikiano wa washikadau ikiwemo kampuni ya Standard Group na hoteli ya Sarova. Mbio hizo zinakusudia kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kuchangisha pesa kwa miradi ya kuwasaidia kaunti zinazopakana na mbuga hiyo. Mwanahabari wetu Sirajurahman Abdullahi yuko katika eneo hilo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni juhudi za kujikaza moyo na kupasha misuli moto kabla ya mbio kuanza, na hatimaye mbio zikang'oa nanga. Mbio hizi za kila mwaka zimeandaliwa katika mbuga ya wanyama ya Tsavo, kaunti ya Taita Taveta, kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kuchangisha pesa za miradi mbalimbali katika kaunti zinazopakana na mbuga hii.
This run's main aim for the first 4 years is to really raise awareness about the problems that Tsavo is facing as a national park and to bring stakeholders together so that we can start focusing on the holistic conservation and rehabilitation of the Tsavo National Parks.
Mbio hizi ziliandaliwa na wakfu wa urithi wa Tsavo kwa ushirikiano na washikadau ikiwemo kampuni ya Standard Group, hoteli ya Sarova, huduma kwa wanyamapori KWS.
Yes, climate change has affected a lot of people's lives, and that's why we try to create awareness so that everybody appreciates the dangers of climate change.
We are running to save the animals, and I think that's a noble thing to do. And we are hoping that this event will help promote wildlife and also create awareness.
Tsavo has changed. Climate change and has affected the environment so much. So that's why we have this run, young men and young ladies who have come out to actually tell the people that Tsavo needs help, and we can only help by having such initiatives.
Mbio hizi katika mbuga ya wanyama ya Tsavo Magharibi inakusudia kuokoa mbuga hii ambayo inakumbwa na hatari ya mabadiliko ya mazingira. Sirajurahman Abdullahi, KTN News, mbuga ya Tsavo, kaunti ya Taita Taveta.